Haya, twende kazi. Haya, toka hapa nyuma. Haya. Jana nimeona Natembeya akiwa kwa TV ya 47 akisema ya kwamba Peter Salasya ati ni mtoto mdogo, ati Peter Salasya ati yeye ni mtoto mdogo, yeye hatajui kuongea, anaongea kisita sita, ati sijui niko na stammer ama nini. Nataka niambie Natembeya amesema sisi ati mimi nilikuwa nafanya kazi na sikuwa na kitu yenye nilisomea, sio kazi ambayo nilifanya. Anasema ati Waluhya sijui wao ati mtu akiwa amesomea kazi fulani anaenda. Kwa hii karne ya saa hii, mimi nataka niulize huyu Natembeya, kwa karne ya saa hii ni watoto wangapi ambao wamesomea education na wanafanya katika banka saa hii? Wangapi? Niambie ni wangapi? Ni wangapi ambao wamesomea mambo ya biology lakini wamejipata kwa katika industry nyingine? Saa hii industry ya Kenya hata ukiangalia statistics, saa hii 80% ama 60% or 50% of the graduates ambao wamemaliza, ile kitu ambayo mtu alisomea na ile kitu ambayo mtu amefanya is totally different. 70% is only and is across the board, is not about the lawyers. So what are you talking about? Mimi Peter Salasya nilisomea BCom. Before niingie siasa, I was a banker. DTB, Diamond Trust Bank. Na nilisomea Bachelor of Banking and Bachelor of Commerce, Banking and Finance option. Nilimaliza 2014. Sasa wewe unaniambia nini? Wacha hiyo ujinga yako bana Natembeya, nataka nikwambie. You overrate yourself. Unaambia ati watu, unaambia ati sisi tunafanya maids. Wewe afadhali mtoto akuwe maid, afadhali akuwe maid asiende pale kwa street ati anaenda kufanya mambo ya umalaya ama okay, mambo yengine yenye haifai, aende afanye hata watchman, lakini asikuwe mwizi, asikuwe drunkard 24/7. You don't say that sisi Waluhya tunajulikana, and if someone anaweza kuachia property yake uilinde pale, anakuamini. Trust is a value, is a virtue. So sisi tumedharauliwa before na hatuwezi kubali tena viongozi wetu wa saa hii ama viongozi ambayo wako huko ati unataka tena kudharau tena Waluhya. Kwani tuko na maprofesa wangapi katika Waluhya? Tuko na maprofesa wangapi? Tuko na maloya wangapi? Tuko na maloya wangapi? Tuko na malecturers wangapi? Tuko na walimu wangapi? Tuko na madaktari wakili? Tuko na ma astronaut wangapi? Tuko na wenye wanaendesha mandege ni wangapi? Natembeya, wewe ni nini inakusumbua? Wewe ni mtu local politician hapa. Hapa umekuja juzi. Mimi nimekuwa kwa hii siasa kuanzia wewe utuambie, wewe umekuwa student leader, umekuwa kwa student leader kwa university. Mimi nilikuwa student leader kwa university. Nimekuwa student leader kwa university. Nimefanya kazi kwa bank. I'm an economist. Na mimi mwenyewe mimi nimekuwa kwa siasa kuanzia 2017. Kuanzia huko nyuma. Wewe ndio umekuja juzi, unataka kuanza kulecture. You are still a mono in politics. Umekuja juzi unataka kuleta hata kwa kuu kwa chama cha DAP. Ati umetengeneza chama chako, sijui umefanya nini. Unajiona ati wewe umeweza. Umeweza nini? Umekuja juzi hapa Trans Nzoia, hapa Trans Nzoia ndio vijana wanaongoza kwa mambo ya vijana hawana kazi. Hujajenga hata county ambayo hata haina level 5 hospital, county ambayo haina level 5 hospital, county ambayo hata nimetembea huko hakuna hata barabara kuanzia pale Kambi Miwa kwenda pale Birunda kwenda mpaka Kitialala kwenda mpaka huko kwa Walija Mwangale kwenda mpaka huko kwa sijui kwa huyo Umbito kwenda mpaka huko Endebess ADC, hakuna shamba, hakuna barabara, hakuna barabara. Nimeenda huko kwa huko kiingia Sekendu uende huko sijui wapi huko kwa Chebukati, hakuna barabara. Barabara ambayo nimeona ni ya national peke yake ya kwenda mpaka kwa border. Kolongolo hii ikiingia na pale ndio nimeshaona. Unaniambia nini? You are a bogus. You are nobody. You are nobody. We development, yani kazi yako ni kuloot. Hakuna kitu kingine unafanya. Mfuko mmoja yenye unagawa ndio unaniambia ati wewe ni unaweza niambia nini wewe Natembeya? So I want to tell you, Peter Salasya has been in the coastal region. Nimetembea mpaka Kwale peke yangu, Peter Salasya peke yangu. Unaelewa? Nimekuwa wapi? Nimekuwa Coast, nimekuwa kule Malindi peke yangu nikifanya rallies, nimekuwa Kilifi, nimekuwa sijui Taita Taveta, nimekuwa kule Isiolo. Wewe umejua Isiolo ni wapi? Wewe unaweza fanya mkutano Isiolo? Nimekuwa Mount Kenya yote. Nimekuwa Meru yote. Wewe unajua Meru ni wapi? Unajua Nkubu? Nimekuwa Kisii, nimekuwa Narok, nimekuwa mpaka Busia yote. Hii wewe unaniambia nini takataka hiyo? Unaniambia wewe Natembeya?
Eh? Nimekuwa in Nairobi. Wewe unaweza fanya mkutano wako wewe peke yako hapa Nairobi? Nimefanya hapa Nairobi mkutano. Eh? Nimefanya huko kwa Masai kote huko, Kisii yote nimefanya wapi? Eldoret nimefanya, Kericho nimefanya. Wacha ukabila yako hiyo. Kadi ya ukabila tunajua. Mimi ni msomi, mimi naangalia pale. Hii vitu yenye mnafanya hatukuja kukoroga ati sisi ni maids. Tulidharauliwa sana. And we cannot, hatunaniambia ati wakati wa Kamotho alisema sisi saa hii watu, wewe ni watchman lakini anasomesha kwa na magraduate. Wewe umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Umesomesha nani? Hata wewe mwenyewe uko hata wewe bana Natembeya bana, wewe ni mtu mdogo sana. I will show you the real politics. Wacha niingie mashinani. Unajua anaangalia. Bana Natembeya, unajua PK Salasya kweli wewe? Wewe unajua PK Salasya ati mimi na sita sita kuongea. Mimi wakiniambia wewe, mimi Natembeya na wewe hapa. Mimi Peter niongee, Natembeya. Wewe unaniweza kweli? Ai. Hii vitu yenye mnafanya kadi ya tribal. Hiyo ya tribal hiyo Kenya sasa Gen Z we want one Kenya. Everyone is crying for jobs. Hakuna ati Waluhya kazi ati Waluhya. Hata nilienda kule Marsabit hakuna kazi. Hata nilienda wapi hakuna kazi. Everybody, and that's why young people are bitter. And that is what si ati Waluhya, Waluhya, Waluhya. Kwani wewe kwenda huko. Eh? Na hata nikirukaruka shida ni yake.
Forward sasa hiyo press.
Eh?
Sasa tuongee.